Wakati vita vya Russia na Ukraine vikiendelea, hii hapa ni taarifa ambayo ni kushambuliwa na kuharibiwa kwa meli ya kijeshi ya Urusi ambayo ipo katika kile ambacho ni mkusanyiko wa meli zake za huko katika Bahari Nyeusi, Black Sea, ambayo inaitwa Project 266-M. Hizi ni aina ya meli zinazoitwa Mine Sweeper, aina ya Kovrovets. Ni meli za aina gani hizi na ni hasara kiasi gani kwa jeshi la Urusi baada ya Ukraine kuweza kuizamisha? Huyu hapa Ali Masubi akifafanua zaidi kuhusiana na maendeleo haya kati ya vita vya Ukraine na Russia.
Nchini Russia, kwenye vita vya Russia na Ukraine, kumekuwepo kuna habari ambayo imekuwa ni kubwa sana, kwa sababu Ukraine wamezamisha meli ya Russia jamii ya Minesweeper. Yaani meli ambazo unajua kuna meli nyingi, kuna meli ambazo zinakuwa ni za kushambulia. Hii meli yenyewe ni special kwa ajili ya kusweep mine, yani mine ni yale mabomu yale ya chini. Kwa hiyo hii meli inaweza ikatumika kutegesha au kuweza kutegua hayo mabomu. Ni meli ambayo ilikuwa ni ya muhimu sana kwa Urusi. Tukio hili limetokea kwenye Bahari Nyeusi ambako Russia ndio ana meli zake zile za Black Sea, ambazo tunasema ni Black Sea Fleet, yani kundi la meli zipo kwenye hiyo Black Sea Fleet. Sio mara ya kwanza Ukraine wamezamisha meli ya Russia. Hii ni mara kama ya pili au ya tatu. Wamekuwa wanazishambulia sana meli za Urusi za Black Sea, na wamekuwa wanazishambulia kwa kutumia drones. Mwanzo tulizoea mashambulizi ya drones, lakini hii ndo mara ya kwanza tumeona wameshambulia kwa hizi silaha. Lakini pia kuna kipindi walishambulia kwa Storm Shadow, na Russia alikuwa anapambana sana kuweza kuyazima haya mashambulizi, na alikuwa anazima kwa kutumia meli zenyewe, kwa sababu kuna meli katika hizo meli kuna meli zinaweza zikazuia mashambulizi, lakini drones zilikopo zinamdhuru sana, kwa sababu drones kama inakuja ni ngumu kuiona, lakini inakuwa imebeba vilipuzi, na drones za Ukraine zimethibitisha moja ya sehemu ambayo Ukraine wamekuwa wanamdhuru kama nilivyosema Russia ni kupitia hizi drones, na wameweza kumsababishia hasara kubwa. Na kuna kipindi Russia aliweka block, alizuia kwamba Ukraine asiweze kusafirisha mazao yoyote, kwa sababu Ukraine wana mazao mengi sana, akawa amezuia sasa wasiweze kusafirisha mazao yao, na akawa akaweka blockade ya hizi meli kwenye hiyo bahari kwamba zisiweze meli nyingine kuingia kutoka nje, meli kama kutoka mataifa mengine kama vile Uturuki wapi wasiweze kuingia kwenda kuchukua nafaka za Ukraine. Akawa ameziba hivyo, lakini Ukraine akawa amefanya mashambulizi ikapelekea mpaka Russia aweze kuondoa meli zake, kwa sababu meli ya nchi, unajua meli ni gharama sana. Sasa meli kuweza kuzamishwa kwa mfumo huu inakuwa ni hasara sana, na watu wakitaka kujua meli ni muhimu kiasi gani wanaweza wakarelate na tukio la Pearl Harbor la kati ya Marekani na Japan, mpaka wakawa Marekani wameamua kushambulia Hiroshima na Nagasaki. Ni haya mambo ya kuzamisha meli. Meli ni kitu ambacho kina gharama sana kwa nchi. Sasa kilichotokea, Russia wakawa wameamua kuona hizi meli zao zinakuwa zinadhuriwa sana, zinakuwa zinashambuliwa sana, hata kama inaweza isizamishwe, lakini ipate mlipuko wake uwe mkubwa sana na iweze kuchukua muda sana kuweza kurekebishwa, hata mwaka kurekebishwa tu kutokana na mlipuko ambao unakuwa unasababisha. Wakawa wameamua kwa kipindi kile wazisogeze mbali zaidi, lakini Ukraine ameendelea kuzishambulia hizi meli zake. Labda tu nielekeze kidogo katika hiyo Black Sea, Ukraine alikuwa na mji wake wa bandari wa Odessa, ambao huu mji wa Odessa ndo anautumia kusafiri, alikuwa anautumia kusafirisha grain na bado anautumia kusafirisha hizo grain, na mashambulizi mengi yamekuwa yakipangwa kutokea Odessa, haya mashambulizi ya drones. Lakini haya mashambulizi tunaona hizi silaha ambazo wamepewa kama ATACMS, lakini Storm Shadow zile yenyewe anakuwa yanatokea mbali. Storm Shadow walipewa na Uingereza, yenyewe amekuwa yanatokea mbali na yanaweza yakasababisha madhara, kwa sababu Storm Shadow imetengenezwa kuweza kupiga sehemu mzito kama hizi za meli na nini. Sasa imekuwa inaleta shida sana kwa upande wa Russia, na tunaweza tukasema moja ya madhara ambayo Ukraine, udhaifu ambao wamekuwa wanaupiga sana kwa upande wa Russia ni huu wa kupiga kwenye meli zake, kwa sababu tembo hata awe mkubwa vipi, kuna namna ambayo siafu akiweza kuzidi na anamsababishia madhara. Kwa hiyo Ukraine amekuwa anajaribu kumsababishia Russia madhara kama haya, kuweza kupiga meli zake, lakini pia anapiga kushambulia daraja la Crimea, ambayo tunaona kwenye daraja la Crimea tunaambiwa kwamba Russia anasema ameshusha makombora mpaka sasa hivi zaidi ya 9. Ameshusha makombora ambayo alikuwa yaje yashambulie daraja na eneo lile la Crimea. Lakini pia tumeona Ukraine akilenga zile tunasema energy facilities, yani energy facilities tunasema ni kama miundombinu ya kuchakata mafuta, kuyatoa kwenye mafuta ghafi ya petroleum kuyaleta kwenye mafuta yanaweza yakatumika kama vile petroli, Diesel na nini. Ni mashambulizi makubwa sana ambayo Ukraine amekuwa anayafanya kwa Warusi, especially upande wa huku baharini, hiyo Black Sea, bahari nyeusi, ambayo amekuwa yakisababisha madhara kwa Warusi. Kwa upande huo hii imekaa hivi.
Get in the know, come on and get